Kuna kitu kinanivuruga na kimenivuruga mwenyewe, nimeshindwa. Kwa nini mama kukufuata kakaangu?
Kitu gani hicho kilichovuruga?
Shemeji yako Sheri kilichomkuta da sio poa. Usiku wa kuamkia leo Sheri kachezewa.
Eh?
Ndiyo, yani usiku wa kuamkia leo tumeamka asubuhi nakuta ana alama za kupigwa, amemwagiwa jimbo.
Hapo sasa umeniweka sawa ndugu yangu. Unajua ukiniambia kachezewa tayari mimi ulikuwa ushakwenda mbali kidogo. Ina maana unamaanisha kwamba wamemchezea kimazingara.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa da, hii hali kwa kifupi mimi nipo wakati mgumu. Na yani kwa kifupi mwenyewe nimeshindwa hata niamue kipi. Kwa mimi kufuata wewe unipe ushauri. Je, unanisaidia juu ya hili swala?
Kwanza ile kosa yule mtoto wa watu hujamilikishwa bado. Utakaaje naye kwako vipi?
Lakini bro, mwenyewe unajua ugomvi ndio nao mimi na mzee. Mzee kwa hataki mimi nimuoe yule. Sasa unadhani mimi ningesema nifuate taratibu mimi mwanamke ningemuoa? Isingewezekana, ndio maana mimi nimeamua kufanya nilivyofanya.
Nisikilize nikwambie kitu. Wewe umejipanga
Kujipanga kivipi?
vizuri, kwa sababu hapo tayari umeshaharibu kuchukua mtoto wa watu afu ukakaa naye ndani mwako bila kumilikishwa. Sasa tunataka tutengeneze.
Okay, nimekufahamu. Si unajua hizi siku mbili tatu mimi nilikuwa mjini. Sina muda mwingi nimetoka mjini. Kwa hiyo mwenyewe kuna viakiba nilivyokuwa naweka wakati wa kujichanga changa. Kwa kama ni swala hilo, nahisi halina tatizo.
Sawa, kama umejiandaa hapa kidogo utakuwa umenipa moyo. Acha basi mimi siku mbili hizi niende kwa kina Sharifa tukayaunde haya mambo.
Okay, sawa, sababu unajua kama yanavyojitokeza haya matatizo, mtoto wa watu tunajikuta nafikwa na makubwa zaidi ya haya, mara ananifia ndani. Ili tatizo, kwa mimi nitashukuru kama utatekeleza.
Wewe kuhusu habari ya mzee achana nayo.
Sawa kaka, mimi nitashukuru. Kwa hiyo kwenye hili swala sijui nisaidiaje. Hili la Rushili kuhusiana na swala la iliyomkuta hii.
Hilo ile bwana, unajua haya watu wanasema kinga na kinga, ndio maana moto ukawaka, na dawa ya moto ni moto. Sasa hapa kwa mtu mwenye akili yake utakuwa ushafahamu kinga na kinga, ndio maana moto ukawaka,
Dawa ya moto
ni moto.
Okay, sawa.